Tunazungumza na semaji la IAA Sports Club, sijui nimuite mheshimiwa ama nimuite ni nani, ila ni Mohamed Mwanga. Kwema,
Kwema, kwema kabisa.
harakati zinaendaje?
Harakati zinaenda vizuri na kama unavyotuona hapa hadi wapinzani tunakuja kuwaangalia.
Mmejipanga.
Tuko vizuri na tunamshukuru Mungu. Yes.
Yes, tukiangalia hatua ya makundi mmefanikiwa kumaliza mkiwa na alama 7, ushindi mechi 2 lakini sare mechi 1. Kimsingi matokeo haya yana maana gani kwa timu lakini pia chuo cha uhasibu Arusha ambacho ndicho lengo mama la kukipeperusha zaidi?
So far so good. Tunasema matokeo sio mabaya, maana tuna pointi 7 na wenzetu wana pointi 7, lakini wao wenzetu wana magoli mengi ya kufunga, lakini kikubwa tumeenda nusu finali na kama tunavyoona hapa mchezo umemalizika kati ya Kajuna FC kutoka Shinyanga, kutoka Kigoma na mabao kutoka Shinyanga. Kajuna kashinda, kana kwamba hilo kundi B Kajuna ndo anaongoza na ndo tutakutana naye kwenye nusu finali hapa siku ya Jumatano tarehe 30.
Ukiangalia semaji, kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri mnavyozidi kupiga hatua ndivyo ambavyo michuano inaonekana kuwa migumu zaidi, lakini licha ya yote bado umeendelea kufanya vizuri. Pengine katika michuano hii ugumu umekuwa wapi mpaka kushika nafasi ya pili kwenye kundi ukilinganisha na mingine ambayo ilipita? Mara zote tumekuwa tukiongoza kundi.
Tuseme so hatuwezi tukasema kulikuwa kuna ugumu, maana wote tumemaliza tuna pointi 7, isipokuwa sasa wenzetu wamepata faida, na ukiangalia goal difference ni sawa, isipokuwa wenzetu sisi hatujaruhusu goli lolote mpaka sasa hivi, lakini wenzetu wamekuwa na magoli mengi ya kufunga, lakini wao pia wameruhusu nini magoli. Lakini tunasema sisi tumejitahidi tulivyoweza, lakini tunasema pia na mipango ya Mungu. Ndio.
Pengine mikakati inayofuata kwenda katika hatua inayofuata ni ipi hasa? Jana tulimsikiliza coach akawa amezungumza kwa ujumla mwenendo mzima wa mashindano na kuahidi kwenda kufanya vizuri zaidi na wachezaji wake katika uwanja wa mazoezi. Kwenu nyie kama viongozi wa timu, pengine mna kipi cha kusema kuelekea hatua zinazofuata?
Sisi kikubwa tunataka ushindi, na tunajua kabisa mtu hata timu mbili zinazofaidika zinazoweza kwenda finali zitakuwa zimepanda na kwenda first league, lakini sisi hatutaki kwenda finali tu, tunataka kwenda finali pamoja na kuchukua nini cha kuchukua ubingwa, maana sisi so far ndo wenyeji katika mashindano haya, na itakuwa sio vema uwe mwenyeji alafu usichukue ubingwa. Tunataka kutuupe heshima mkoa wa Arusha, lakini lazima tuipe heshima, tukipe heshima chuo chetu cha uhasibu Arusha, maana tulichukua ligi ya wilaya, tulichukua ligi ya mkoa na sasa hivi tunaenda kuchukua ligi ya kanda. Lakini tunakumbuka na mashindano ya vyuo vikuu Shimivuta last year yaliyofanyika Kilimanjaro, pia chuo cha uhasibu Arusha tulichukua. Kwa hiyo tumejipanga na niwaahidi tu mashabiki tuko vizuri na tunaenda kuchukua ubingwa. Yes.
Mpinzani mnaenda kukutana naye nimesema ni Kajuna.
Ni Kajuna yes, kutoka Kigoma.
Kajuna. Okay. Leo umekuja umemwangalia pia, nilikuwa namuona Coach Keba akiwa anazunguka pia na take note kwa hiki ambacho kinaendelea hapa. Umemtazama Kajuna, ni mpinzani ambaye anaweza akaleta changamoto kubwa kiasi gani kwa IAA Sports Club?
Tunasema hakuna mpinzani mwepesi, na yeye hadi akafika hatua hii kaja na Nebora, maana yake na mwenyewe yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tumeangalia anavyocheza, lakini hatuwezi kusema anachezaje tukatoa siri ya kambi. Kwa hiyo tumejipanga kadri tunavyoweza na tutafika mbali. Yes.
Inshallah.
Inshallah kabisa.
Kila laheri.
Lakini kikubwa naomba nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki wote, sio IAA Sports Club tu, mashabiki wote wa mpira wa miguu mkoa wa Arusha kwamba siku ya Jumatano tutakuwa na nusu finali ya RCL hapa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid, na pia tutawajulisha muda ni saa ngapi, kati ya saa 8 au saa 10. Tunaomba wajitokeze kwa wingi. Hii timu sio ya chuo cha uhasibu tu wa Arusha, lakini unauwakilisha mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo tunapoenda kuchukua kombe tutakuwa ni heshima kubwa sana kwa mkoa wa Arusha na sio kwa chuo cha uhasibu tu Arusha.
Asante sana.
Asante sana.